Sasa hivi kwenye mitandao. Kwanza tuanzie kuhusiana na tuiangalie kwa master wetu hawa kuhusiana na issue ya Valentine Day. Umeiona namna ambavyo pia kila mtu, kila star akimspoil mwenzake, wakina Harmonize na Kajala, tumeona pia Paula na Marioo, lakini pia ndugu yetu pia Diamond Platnumz na Zuchu, penzi limerudi upya. Umeona pia pale kwa Galabi Man City hali ilivyokuwa. Kwanza tuanzie kwanza kwa Diamond Platnumz na Zuchu. Penzi namna ambavyo limerudi ni namna ambavyo pia Diamond amejifunza kuhusiana na matukio yaliyopita, ama hii ikoje? Zuchu ametengeneza namna gani kumrudisha Diamond na penzi jipya? Naamini penzi la nguvu kiasi hicho.
Nadhani ni ujauzito.
Ile mimba eh?
Mimba ndio imefanya Diamond azidi kuwa karibu. Unajua hata kama wewe ni muuni ni vipi, lakini mwanamke anavyobeba kiumbe chako, jitahidi kumkea, jitahidi kumwangalia kwa ukaribu, yani acha makando kando yasiyo na mpango, kwa sababu ile ni situation ambayo akipata stress sana mimba inaweza ikaribika katoka. Yeah, kwa hiyo tunampongeza Diamond sasa hivi yuko kamu, yuko karibu na Zuchu. Yani wanaishi kama mke na mume kweli, na watu wanapenda kuona pamoja. Yes.
Unaweza kuniambia kwamba Zuchu ni mjamzito, na kwa haraka haraka najua wewe una mwanamke mwenzako ule, kwa kumwangalia inaweza kana miezi mingapi?
Sasa hivi na miezi 4.
Miezi 4.
Naelekea 5.
Na ndio imempelekea mpaka amenenepa kiasi hicho.
Mimba inanenepesha. Mimba ikishavuka miezi 3 stage ya kwanza, huko kuna kufuata kunenepa ni lazima.
Okay.
Inaweza ikakuondesha miezi 3 ya mwanzo, lakini inayofuata inavyoanza ya 4 wa 5, kunenepa lazima, kwa sababu ndo unafunguka kula, hauchagui chakula, hamna kinachokutesa. Mimba inatesa mwanzoni tu. The rest inakuwa ni kuenjoy na kupata msosi vizuri.
Diamond na Zuchu wamekaa kwenye mahusiano muda mrefu sana, na Zuchu hakuwahi kushika mimba. Ni kwa sababu Diamond ilionekana kama ana matukio mengi, ndio akasema haiwezekani. Zuchu akaona hapa ni mtegee huyu mwamba asiendelee kurukaruka huko.
Hapana, iko hivi. Zuchu, nasema Zuchu haishi maisha ya kistyle ya kuigiza igiza. Zuchu anataka watu wanaokuwa kwenye mahusiano nao aishi nao real. Kwa hiyo alikuwa hataki kumbebea ujauzito. Alikuwa anaweza kumbebea kabla hata hajaonyesha kwamba ni jamani mimi nimeolewa, lakini alitaka process. Jamani Diamond umenioa sawa, lakini Watanzania hakuna hata mmoja anayejua kwamba mimi umenioa. Onyesha kwa umma kwamba mimi ni mke wako halali. Then baada ya muda mchache tu kuonyesha tu ni mke wake halali, mmeona kabeba mimba. Kwa hiyo nadhani alikuwa ameiweka kwenye process zake. Na ni jambo zuri kwa sababu huwezi ukasema eti tumefunga ndoa wawili, Watanzania hawajui. Mimi nakuja kubeba mimba huko nje, anayedhihakiwa ni Zuchu. Wangeanza kumsema wewe hujaolewa, ushaenda kujibebesha mimba, mtu mwenyewe ana watoto 4 5 nje, sijui ana watoto na kila mwanamke, lakini kafuata procedure, kaolewa, baada ya kuolewa kaka muda mchache kabeba ujauzito, jambo la heri.
Lakini Kerry, unajua mimi nafuatiliaga wengine wanasema kwamba labda ile Diamond na Zuchu ndoa yao labda ilikuwa ni ya mchongo, haikuonyesha sio uhalisia, maana hata Mama Dangote pale hatujamuona, Bi Khadija hatukumuona kipindi kile Zuchu na Diamond wamefunga ndoa, anasema ile ndoa haipo, ndoa ilikuwa ni magumashi.
Kiukweli wabongo waache kukariri. Unajua wabongo wanatakaga wao wanachoamua ndo wampelekeshe mtu. Sasa hivi wabongo waache kukariri. Watu wa Ulaya, mastaa wa nje wanafunga ndoa wawili tu. Sasa shukuru Mungu kwa Diamond pale na Zuchu kulikuwa kuna hata watu watano. Watu wanachukuana wanaenda kufunga ndoa wawili tu na wanakuja wanaendelea na maisha yao. Wanakuambia bwana, wanakupostia tu, sisi tushafunga ndoa. Hiyo ni jambo la kawaida. Dunia inavyoelekea kuna vitu ambavyo sio vya kuendekeza sana, sijui masherehe makubwa umealika. Hao ni watu wanaopenda show off, lakini sio lazima. Ndoa ni wewe ukichukua ukienda kwenye kutoa mahari kwao, wakisha kukabidhi, ile ndo ndoa ya kimila. Lakini kama Diamond ashafanya process za kwenda kwa Mama Zuchu, ameshapeleka barua, ameshajibiwa, ameshakubalika, ashatoa mahari, ya nini tena aanze kufanya sherehe kubwa kubwa? Na sio kwamba ana hela, ni kwamba tu ni lifestyle inatakiwa ibadilike. Tusizoe kwamba harusi kubwa ndo sherehe au ndo mmeoana. Wapo wanaotuchangisha harusi mpaka mamilioni, hawamalizi mwaka wanaachana. Ile kiukweli tuseme ukweli inatumaga. Lakini kama utafanya harusi yako simple, wawili watatu ndani, hauchangishi mtu, haiwezi kauma wote. Kwa sababu na fuatilia kwa undani, harusi nyingi ambazo hazina mbwembwe mjini zinadumu kuliko zenye mbwembwe za kutumia magharama ya hela. Kwa hiyo alichokifanya Zuchu kwa na Diamond jambo zuri, haitaki eka eka, sijui oh amezikariri, oh harusi lazima iwe na masherehe, walike huku na huku ndio muone amefanya shughuli. Hapana, sio ndoa ya mchongele, ni ndoa kabisa ambayo ni halali, kwa sababu shehe alikuwepo pale.
Kerry, kwenye interview yangu kama miaka mitatu miwili iliyopita niwe kufanya interview na wewe, Na hiyo clip mara nyingi nakutana nayo sana TikTok. Watu wanaishi kutokana na mitandao, wanasema internet haidanganyi. Uliwahi kusema kwamba Zuchu na Diamond penzi hamna pale, na mmoja katika watu ambao pia watakuja kuiua WCB ni Zuchu. Ulisema, si ndio?
Nilisema ndio.
Unatengua kauli.
Sio kwamba natengua kauli. Naomba niweke hivi. Nyuma hapo kwa kufuatilia, watu wengi walikuwa wanaona Zuchu alikuwa anaonyesha ana mapenzi sana na Diamond, lakini Diamond alikuwa kama hakei. Yani kama alikuwa anaona mimi mbona huyu nimeenda kudate nimekosea, huyu mtu sio adhe yangu. Yani alikuwa anaonyesha kabisa mpaka kwa vitendo. Unaona kabisa Zuchu anaweza akafanywa kitu Diamond asiongee chochote, alafu Zuchu ana panic kabisa public. Kwa hiyo vile vilikuwa vinatufanya sisi vinatujengea mindset kusema mbona Diamond kama huyu ampendi, lakini anaenda naye tu kama kumuonea huruma. Lakini sasa hivi Diamond anaonyesha ule upendo halisi kabisa wa mke na mume. Umeona kabisa walipotoka Valentine Day, Zuchu anamshika kidevu Diamond, anajiachia naye, wanacheza pamoja. Zamani ilikuwa hamna hiyo. Yaani hata kutoka Zuchu na Diamond ilikuwa mtihani. Unashangaa, tunakumbuke juzi kati tu hapa mwaka jana kwenye harusi ya Jux, kila mmoja aliingia kivyake na wako kwenye mahusiano, wako kwenye ndoa.
Yeah, nakumbuka.
Hiyo ilikuwa kidogo, yani it makes sense, lakini sasa hivi wanatoka pamoja, yani wamekuwa comfortable na mahusiano, na yale ndio sisi tunataka. Si hatutaki penzi liwe upande mmoja, tunamuona kama anamtesa binti wa watu.
Kwa maana hiyo unaweza kuniambia hapana, safari hii Diamond amefika.
Yeah, amefika, amebadilika kabisa. Yani sasa hivi anaonyesha kweli real anampenda Zuchu.
Okay.
Yeah.
Sawa, na Harmonize naye amerudi kwa Kajala. Sasa hivi penzi wanasema nyie watu wa mjini wanasema penzi rere rere, si ndio?
Penzi liko lele lele.
Namuona na hata leo nimeona kwenye page yake ya Instagram ameposti bado anaendelea na Valentine. Harmonize kwa kasi ile unahisi sasa hivi kwamba amezunguka zunguka kote, msumari wake wa mwisho waga kukupa kwa Kajala, si ndio?
Yeah, nadhani hiyo kitu ipo sasa hivi kwa watu wengi. Wabongo wanapenda, wakiwapenda basi muende hivyo hivyo. Mkileta tu ujuaji sijui wa kupotea, kugombana, kuachana, kurudi kwenu itakuwa ni ngumu. Harmonize amejitahidi sana kurudi, lakini japo sasa hivi sio moto sana kama alivyokuwa la zamani. Sasa hivi wanaweza wakafanya vitu lakini watu wakaona kawaida, kwa sababu tu wao walishawakata Watanzania wengi. Watu wanataka mkianzisha mahusiano, kuweni serious na mahusiano yenu, na watu watayapenda na watayafuatilia. Msilete bla bla za kwanza kugombana, kuachana, kugombana, kuachana. Yani ile inawakata sana Watanzania na mashabiki wengi. Sasa hivi ni wanaendelea kufanya vitu vingi vingi ili waendelee kugain wale mashabiki wao ambao waliwapoteza. Kwa sababu jamani, msione hivi. Kupenda kapo ya mastaa alafu wakaachana inauma sana. Kwa sababu kwanza inatupa shida. Ukikaa upande wa Kajala ukimposti tu Harmonize unaonekana snitch. Ukikaa upande wa Harmonize ukimposti tu Kajala unaonekana snitch. Yaani wanaweka mashabiki wao kwenye upande mgumu sana. Yaani hata ukicomment vibaya tu kuhusu Kajala kwenye page unablokiwa. Kwa hiyo nadhani havi make sense. Kama Watanzania wanawapenda pamoja, it is better mkafanya kazi pamoja. Na ndio hivyo hivyo kwenye couple za huko nje ya nchi. Couple mbili ambazo zinapenda zinaona tukikaa pamoja tunatengeneza mambo makubwa, tunapendwa, tunafuatiliwa. Kwa nini tusifanye zaidi na zaidi ili tuweze kujiongezea kipato? Yeah, ni hivyo. Kwa hiyo ni nzuri. Mimi napenda, sitaki kuona drama za Kajala na Harmonize kwa sababu kuna Paula na Marioo nyuma. Yaani kama Kajala atafanya drama za kipumbavu afu kuna mwanae yuko na Marioo ametulia, tutamwona bado Kajala hana, yani tutamwona kabisa hajielewi. Lakini tunataka atulie kwenye mahusiano, waishi kama wapenda nao. Kugombana kupo, lakini visije public.
Okay.
Ya, wasionyeshe tofauti zao public. Kama mnagombana mnanuniana huko huko, mkimaliza haya mnaendelea na maisha.
Naona siku hizi Juma amekunjua, alikuwa anapinga sana ile uhusiano na alienda na mabango pale Leaders, unakumbuka eh?
Nakumbuka vizuri Juma kaumbuka.
Juma kaumbuka.
Juma kaumbuka kwa sababu na tulimwambia Juma, mapenzi ni ya watu wawili, usije ukaingilia au ukashauri mapenzi ambao ya watu wawili wamelala uchi. Juma nilimwambia Juma, hao watu watarudiana. Wewe haiwezekani, labda mimi sipo, niwe nimekufa. Haya kiko wapi?
Na yeye mwenyewe siku hizi anawaposti.
Na amekuwa shabiki namba 1. Ndio hivyo, yani mapenzi hayashauriki jamani. Waacheni tu watu wanavogombana, waacheni. Kaa pembeni, sijui alimuonyesha nini mtoto, sijui kaa pembeni wewe tazama tu. Maana wakija kurudiana utaonekana wewe mchawi. Sasa hivi Harmonize na Kajala wakikaa chumbani, wanamsema Juma. Lazima amwambie, ya Juma bwana alikuwa anazingua, lazima wamponde.
Itakuwa
Kwa hiyo ni jambo la kawaida.
Na siku hizi kama Juma amepunguzwa punguza sana Kajala, sio kivile kama ilivyokuwa mara ya kwanza, si ndio?
Nadhani mambo tu yamekuwa mengi, lakini
Au ndo baby anatoa kauli sasa hivi?
Harmonize akiwa na Kajala, Juma anaga amani.
Na wanakuwa busy muda wote yuko na Harmonize. Kwa hiyo Juma hawezi kuingia hapo. Anapokuwa Juma na Kajala, anapokuwa Harmonize na Kajala, Juma hawezi kuingia.
Okay. Kama nilivyofungua mwanzoni kwamba tupo kwenye msimu wa wapendanao huu mwezi wa pili. Kwa jinsi ambavyo pia umeangalia Valentine Day, penzi gani ambalo pia umeliona, umeona watu wanavyojispoil mitandaoni ukasema da, hawa watu ili penzi kweli watu wamenyoka. Na zawadi gani ambayo pia unaona ukasema zawadi hii safari hii kweli huyu amepewa? Maana nimeona kwenye mitandao watu wanasema, aliongea nani Doto Magari anasema bwana, sasa hivi kwenye mitandao bwana, asilimia kubwa ikifika Valentine Day watu wanachukua magari yadi, wanajizawadia magari yanarudi yadi.
Ai, kwa kweli kwa sasa hivi penzi niliona limenyooka na limetufurahisha, ni wampeana vitu vya kueleweka. Rich Mitindo na Wolper, alafu na Nandy na Billnass wako kwenye level ambao wanaishi maisha yao. Mimi ndo nataka watu waishi vile. Sitaki mtu ana fake fake sijui nini. Kama tunaenda Dubai, tunaenda Dubai kula bata. Tunaenda tunarudi. Hiyo ndo hiyo. Lakini unakuta mtu hamna kitu, mmechoka, lakini mnataka kulazimisha kwamba yeye nyie sasa mna hela ndo mnajiweza nini. Lakini kwa upande wa Wolper na Rich Mitindo bwana, kutoka mabegi matatu kafuta ile mabegi matatu, kaja na Vela, kaja na Mercedes Benz.
Kweli Rich ametoa ile gari?
Rich katoa.
Maana ndio na mapicha picha nasikia na mapicha picha mjini ule.
Ah, Rich katoa. Ni sawa tunasema ni mgaigai, lakini Rich katoa.
Na Wolper kafungua sasa hivi.
Na Wolper kakunjua sasa hivi wanaishi mume na mke. Wako pamoja. Ile sijui oh Wolper natafuta rafiki wa kiume wa kulala naye lakini tusifanye chochote. Ah, hiyo sasa hivi hizo kauli amefuta.
Amefuta zile kauli sasa hivi.
Sasa hivi yuko na mume wake ndani.
Okay.
Carrymastory Live. Bonyeza hapa kusubscribe na bonyeza hapa kwenye alama ya kengele ili usipitwe na video mpya kila inapowekwa.